Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi alladhi tafarrada bil izzi wal azamati wal kibriyai wal jamal. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu summa amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa channel ya Mponda Media, karibuni katika mwendelezo wa masomo na darsa zetu. Leo tutajifunza dua ya Nabii Allah, Nabiyullahi Suleimana alayhi salam. Dua ya Nabii Suleimani, dua ambayo Nabii Suleimani alayhi salam alipoiomba Mwenyezi Mungu alimpa utajiri. Kama tunavyojua Nabii Suleimani malaka ma baina al-mashariki wal magharibi, alimiliki mashariki na magharibi kwa wingi wa mali. Sasa leo tutajifunza dua gani Nabii Suleimani aliiomba Mwenyezi Mungu akampa utajiri. Lakini ndugu yangu mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika chaneli yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Naam, ndugu zangu wapenzi watazamaji, dua hii inapatikana katika Suratu Swad, aya nambari 35. Inasema baada ya a'udhu billahi minashaitani rrajim, rabbi ghfirli wahabli mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Narudia tena, dua ya Nabii Suleimani inapatikana Suratu Swadi aya nambari 35. Inasema rabbi ghfirli wahabli mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab. Maana ya dua hii ndugu zangu watazamaji ni kwamba rabbi ghfirli, maana yake Mola wangu mlezi nisamehe. Rabbi ghfirli, Mola wangu mlezi nisamehe. Wahabili mulka, na unipe ufalme. La yambaghi li ahadin, usiomuelekea yeyote. Min ba'di, baada yangu, yani usiofanana na yeyote. Unipe ufalme la yambaghi li ahadin min ba'di, usiofanana na ufalme wa yeyote. Min ba'di, baada yangu. Innaka antal wahhab, hakika wewe ndiye mpaji. Hii ndugu zangu ni dua ya Nabii Suleimani alayhi salam. Na Nabii Suleimani alipoiomba dua hii, Allah alimuondoshea maisha ya dhiki na taabu, akampa utajiri. Nabii Suleimani alikuwa ni tajiri mkubwa, alimiliki mashariki na magharibi kwa wingi wa mali. Lakini baada ya kuomba dua hii. Kwa hivyo ndugu zangu watazamaji, hata mimi na wewe kama tutaiomba dua hii kwa imani na yaqini, sio kwa kujaribu. Kwa imani na yaqini, sio kwa kujaribu. Maana mtu mwingine anaweza akasema ngoja na mimi nijaribu kuomba hii dua nione Mungu atanipa utajiri. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Mimi na wewe tukiiomba dua hii, tukiitumia dua hii kwa imani na yaqini, Mwenyezi Mungu atatupa utajiri wa duniani na akhera biidhnihi subhanahu wa ta'ala, kwa idhni yake, kama alivyompa Nabii Suleimani alayhi salam. Lakini wanasema wanawachuoni, la yajuzu qawli wahabili mulka la yanbaghi li ahadin min ba'di, haifai kwa mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, wakati tunaiomba dua hii kusema wahabili mulka, na unipe ufalme, la yanbaghi li ahadin min ba'di, usiofanana na yeyote baada yangu. Mimi na wewe haifai kusema haya maneno. La yajuzu, haifai kabisa. Qaulu wahabili mulka, kusema na unipe ufalme, la yambaghi li ahadin min ba'di. Haya maneno wanasema wanawachuoni ni khaswa kwa Nabii Suleimani alayhi salam. Yani haya aliruhusiwa kuyasema Nabii Suleimani alayhi salam. Ama mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, kama tunataka kuitumia dua hii, tutaishia kusema rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, Rabbi ghfirli, maana yake Mola wangu mlezi nisamehe, Mola wangu mlezi nisamehe, Mola wangu mlezi nisamehe. Haturuhusiwi kusema wahabli mulka la yambaghi li ahadin min ba'di. Hayo ni mahususi kwa ajili ya Nabii Suleimani alayhi salam. Kwa hivyo ndugu yangu mtazamaji, dua hii unaweza ukaisoma wakati mzuri kabisa wa kuisoma dua hii. Saa nzuri ya kuisoma dua hii ni saa 9 ya usiku. Amka saa 9 ya usiku, tia udhu, swali rakaa mbili kwa ajili ya Allah, kisha muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Unaweza ukasema astaghfirullaha wa atubu ilaihi mara 33 au mara 99, yani mara 99. Baada ya hapo mswalie Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama mara 33 au mara 70, kwa yani biqadri istitaatika, yani kwa kadri ya uwezo wako. Mswalie Mtume kwa kiasi cha uwezo wako. Baada ya hapo soma maneno haya, soma dua hii ya Nabii Suleimani alayhi salam, sema rabbi ghfirli, rabbi ghfirli, rabbi ghfirli. Wallahi, kwa idhini ya Mola Karima utaona maajabu makubwa. Mwenyezi Mungu atakuonesha maajabu makubwa. Huyu nilikaa naye hapa ni Sheikh Nurdin Msudanis. Mara nyingi huwa namuita baba mkwe huyu. Aliitumia dua hii na Mwenyezi Mungu alimuonyesha ajabu la ajaibi, maajabu makubwa alimuonyesha Allah baada ya baba mkwe kuitumia dua hii. Kwa hivyo hata mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji, kama tutaomba dua hii kwa imani na yaqini, tusijaribu, yani tusiombe kwa kujaribu. Mwenyezi Mungu hajaribiwi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama anasema ud'u llaha wa antum muqinuna bil ijaba, muombeni Mwenyezi Mungu Waislamu wanaume na Waislamu wanawake, wa antum muqinuna bil ijaba, hali ya kuwa mna yaqini ya kujibiwa. Yani usiombe kwa kujaribu, omba kwa yaqini, kuwa na yaqini kwamba Mwenyezi Mungu dua yangu hii ataijibu na atanipa utajiri duniani na akhera. Na wallahi utaona maajabu makubwa sana. Hii ndio dua ya kipenzi chetu mtume wetu Nabii Suleimani alayhi salam, nabii ambaye Mwenyezi Mungu alimpa utajiri kupitia dua hii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Mwenyezi Mungu atufungulie milango ya riziki za halali, atuondoshee maradhi ya kichawi, atuondoshee maradhi ya kishetani, husda, athari za kijicho na hata maradhi ya kawaida. Mwenyezi Mungu tunamuomba kwa baraka zake na utukufu wake atuondoshee. Asiyekuwa na kazi apate kazi yenye kheri na manfaa, mwenye kazi apate cheo kazini, asiyeoa aoe, asiyeolewa apate mume mcha Mungu aolewe, kwa rehma za Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika tunamuomba Mwenyezi Mungu ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, Mwenyezi Mungu awaondoshee adhabu za kabri, na sisi tuliobaki duniani Mwenyezi Mungu atujalie mwisho mwema. Watoto wetu Mwenyezi Mungu awazidishie ilmu. Watoto wetu Mwenyezi Mungu tunamuomba awazidishie ilmu na awaruzuku fahamu, awaruzuku fahamu kwa rehma zake na utukufu wake. Ndoa zetu Mwenyezi Mungu aziondoshee mivutano. Mwenyezi Mungu aziondoshee mivutano. Ndoa zetu ziwe za amani, ziwe za upendo, ziwe za mahaba na mawadda na rahma, kwa rehma na baraka za Mwenyezi Mungu. Wazazi wetu Mwenyezi Mungu awarehemu na awahurumie kama walivyotuhurumia sisi tulipokuwa wadogo. Baada ya kuyasema hayo machache, niseme subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
اللهم يا باسط اليدين بالعطية.
آمين.
اللهم يا باسط اليدين بالعطية.
آمين.
يا من إذا رفعت إليه يكف العبد كفى. يا من تنزه في ذاته وصفاته الأحدية أن يكون له فيها نظائر وأشباه. يا من تفرد بالبقاء والقدم والأزلية. يا من لا يرجى غيره ولا يعول ولا سواه. يا من استند الأنام إلى قدرته القيومية وأرشد بفضله من استرشده واستهدى. نسألك اللهم بأنوارك القدسية. نسألك اللهم بأنوارك القدسية. نسألك اللهم بأنوارك القدسية التي أزاحت من ظلمات الشك دجا. ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية. ونتوسل إليك بشرف الذات المحمدية. ومن هو آخر الأنبياء بصورته وأولهم بمعنى، وبآله كواكب أمن البرية وسفينة السلامة والنجاة، وبأصحابه أولي الهداية والأفضلية الذين بذلوا نفوسهم لله يبتغون فضلا من الله وبحملة شريعته أولي المناكب والخصوصية الذين استبشروا بنعمة وفضل من الله أن توفقنا في الأقوال والأعمال الإخلاص النية، وتنجح لكل من الحاضرين والغائبين مطلبه ومنى، وتخلصنا من أسر الشهوات والأدواء القلبية، وتحقق لنا من الآمال ما بك ظننا، وتكفينا كل مدلهمة وبلية، ولا تجعلنا ممن أهواه هوى، وتدني لنا من حسن اليقين قطوفا دانية جنية، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتمحو عنا كل ذنب جنينا، وتستر لكل منا عيبه وعجزه وحسره وعيا، وتسهل لنا من صالح الآمال ما عز ترى، وتعم جمعنا هذا من خزائن منحك السنية برحمة ومغفرة، وتديم عمن سواك غنى. اللهم إنك جعلت لكل سائل مقاما ومزيا، ولكل راج ما أمله فيك رجاء، وقد سألناك راجين مواهبك اللدنية، فحقق لنا ما منك رجونا، فحقق لنا ما منك رجونا، فحقق لنا ما منك رجونا، فحقق لنا ما منك رجونا. اللهم آمن الروعة وأصلح الرعاة والرعية. اللهم آمن الروعة وأصلح الرعاة والرعية. اللهم آمن الروعة وأصلح الرعاة والرعية. اللهم آمن الروعة وأصلح الرعاة والرعية.
آمين.